Taarifa za msemaji.
Shirika hili sio geni hapa nchini, labda kwa wageni hapa nchini. Karibu Shirika la Taifa la Maendeleo NDC. Karibu kwenye maendeleo ya taifa, na mimi ni JK Watatu, niite Jackson Kelvin, na hii ni taarifa za msemaji. Hii leo tuzungumzie juu ya ziara ya kikazi inayofanywa na mkurugenzi mwendeshaji wa Shirika la Taifa la Maendeleo Dr. Nicolaus Shombe, ambaye hivi sasa yuko Havana nchini Cuba, na akiwa huko Cuba amepata nafasi ya kutembelea kiwanda cha Labiofam, kiwanda ambacho kinazalisha viuatilifu hai, viuadudu, dawa za kuua panya pamoja na chanjo za wanyama. Lakini kiwanda cha Labiofam ni mshirika na NDC kupitia kiwanda cha TBPL, kiwanda ambacho kipo pale Kibaha, na kiwanda kile kwa asilimia 100 kinamilikiwa na Shirika la Taifa la Maendeleo NDC. Lakini mahusiano mazuri kati ya Tanzania na Cuba yalianza mnamo mwaka 1986 ambapo rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipata nafasi ya kutembelea nchi ya Cuba na kukutana na rais wa kwanza wa Cuba Fidel Castro, ambapo alitengeneza mahusiano mazuri ya kidiplomasia kwenda kuangalia elimu pamoja na afya, ambapo miaka iliyofuata kupitia rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete kikajengwa kiwanda cha TBPL ambacho kazi yake kubwa ni kutengeneza dawa viuatilifu hai, ambapo viuatilifu hai hivi ni kwa ajili ya kuangamiza wadudu wanaoangamiza wadudu wadhurifu kwenye mazao, lakini pia viuadudu ambavyo vinaangamiza mazalia ya mbu. Kwa hiyo dawa hizi zote zipo chini ya Shirika la Taifa la Maendeleo. Ziara ya Dr. Shombe itakuja kuleta nini kwa maendeleo ya taifa? Ni vitu gani ambavyo Dr. Shombe atarudi navyo kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania? Asante kwa kuitazama taarifa za msemaji. Mimi ni JK Watatu, Jackson Kelvin. Tukutane wakati mwingine.